Julian.
Sikiza wewe mwanamke. Naomba unisikize kwa makini. Kuna siku nitakuja nikukaange mzima mzima kwenye mafuta. Toka umeanza kusali kwenye hicho kijikanisa chako, umekuwa na vituko sana hapa ndani. Sitaki siku nyingine ijirudie. Hebu lala huko. Lala nimekwambia.
Baba Julian, kuna nini hapa?
Unajua ile ndoto yako ilinishtua. Kwa hiyo inabidi mimi kuja kwenye chumba cha mtoto kumwangalia. Si unajua mwanangu nampenda.
Sasa mbona upige kelele?
Bahati mbaya nimeteleza. Si unaona haya mavigae nimegonga goti, yani linaniuma sana.
Kumeumia?
Nimeumia. Si unajua mtu mzima kupiga kelele, unajua ni maumivu makali.
Pole, Julian yuko vizuri. Kwa twende chumbani.
Si unajua nakupenda sana mwanangu.
Pole.
Hivi vigae nitabadilisha hivi. Sababu da iwe nitelezesha hivi.
Remy, tukiachana na hiyo habari, hebu niambie basi tuingie kwenye main point. Umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kwa kweli nimefeli. Kwa njia zote ambazo nimepitia kwa ajili ya kwenda kuzifanya, nimefanya vile vile. Kipindi nachukua ile dawa kwenda kuweka kichwani, sasa sitambui hapo nini kilitokea. Sijui radi ile, sijui ni moto ule, nimerushwa mbali sana.
Kwa hiyo sielewi, yani nimeshindwa. Yaani nimeshindwa kifupi.
Dimo. Dimo. Unawezaje kufeli? Unataka kuniambia yule mtoto si mtoto wako?
Swali gani ambalo unamuuliza? Hii ni dhahiri kabisa kwamba yule ni mtoto wa Mika. Kama mtoto wa kwako alafu anakuletea mambo ya ajabu ajabu hivyo, sidhani kama nyingine inatafakarika.
Lakini mke si ni wa kwako?
Sikiliza. Yaani sikumbuki chochote kile. Sikumbuki habari ya mwanamke, sikumbuki habari ya mtoto.
Sawa. Wewe unahitaji msaada ama tukuachie hivyo hivyo? Tunafanya nini?
Cha msingi Rimo anahitaji msaada. Sawa, na kwa madam ameshaliweka mezani, sisi inatakiwa tuchanganue jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Sio, unanielewa? Kwa pamoja tunaweza kutatua tatizo, lakini kama yeye kashindwa, ina maana ni kaja kuomba msaada, tumpe msaada.
Dimo. Tatizo liko wapi?
Tatizo linatakiwa kusolve tatizo. Sawa sawa. Hii habari ni kuthibitisha kwamba inatakiwa kufika ukingoni na iishe kabisa. Yule mtoto hawezi akakaa sisi akaanza kutuchanganya changanya.
Yaani kweli.
Kila siku imekuwa anapasua vichwa vya wanaume wazima. Hii habari hatuwezi tena.
Ya, alafu kuna kitu kingine ongezea. Bila shaka unamhitaji Mika. Dhahiri inaonekana kabisa, inaonyesha kwamba huyu mtoto sio wa kwako wewe, ni wa Mika. Ndio maana hilo swala linapotokea. Sasa kama unamhitaji Mika, sisi tunaweza tukaungana nguvu tukakupa msaada mmoja.
Hicho ndio kimetuleta hapa.
Okay.
Kujua jinsi gani ya kuweza kupanga mikakati ya kuweza kulitimiza swala hili.
Sawa. Unachopaswa kufanya ni kumua mkeo pamoja na mtoto. Uwa yule mtoto pamoja na mama yake.
Yaani nimtoe mtoto, nimtoe na swali gani?
Yes. Yes. Wewe unamhitaji Mika. Wewe unamhitaji Mika na unahitaji msaada. Kwa sababu wale si sehemu yako. Sawa? Utampata Mika kirahisi na utaweza kufanikisha mambo yako na kumbukumbu zako zote zitarudi, hautaamini macho yako.
Kwa nini muue mwanamke na mtoto?
Hiyo ndio njia pekee ya kukusaidia. Vinginevyo ukiwa mgumu, sijui utasaidiwa vipi.
Kweli. Kifupi hakuna njia nyingine tofauti na hiyo.
Basi sawa.
Na hiyo hautaifanya wewe, kazi hiyo utaifanya mimi. Si unanielewa? Lakini tupange muda ndani ya siku ya kesho, muda maalum sana, muda sahihi ndani ya siku ya kesho, ili mimi niweze kutatua hilo tatizo.
Okay. Hakuna shida.
Kuna shida?
Yes.
Mradi sawa? Labda kama kuna kitu.
Huu ni mchezo gani unanichezea?
Nini?
Wewe Limo, sio mchezo mzuri.
Kwani vipi? James, James, James. Ameona nini?
Haki jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.
Tunarejesha hisia zako nyuma. Hii ndiyo sababu ya kusema Old Flashback. Ni Jumatatu ya Mei Mosi. Duniani kote wafanyakazi hukutana pamoja na kupongezana baada ya kazi nzito kabisa. Njoo tukutane ndani ya Taiwan Hotel iliyopo Igoma Nyamuhongoro, Jumatatu ya Mei Mosi. Tukumbuke enzi zile za School Bash, Mayenu, Schools, Twist, Rumba, Charanga, Kwaito, Reggae na nyinginezo kibao kutoka kwa DJ mzoefu kutoka nchini Kenya, DJ Dona 254, akishirikiana vyema kabisa na wataalamu wa kuimba kopi kali kutoka jijini Dar es Salaam, yani Live Squencer jukwani. Hii ni burudani ya kibabe kuanzia saa 12 jioni mpaka choka mwenyewe. Utapata nyama choma, vinywaji vyote, lakini kubwa zaidi hakuna kiingilio. Hii ndiyo hadhi ya Old Flashback. Unajiuliza utoke vipi? Hakuna cha kujiuliza, wewe tupia tu upendavyo. Tukutane ndani ya Taiwan Hotel tupate burudani zote hizo kabisa jukwani, huku na wewe ukipata nafasi ya kutoa historia yako ya flashback ilikuwaje enzi hizo. Njoo baba, njoo mama, njoo dada, njoo kaka, tusherekee pamoja ndani ya Taiwan Hotel Mei Mosi, Jumatatu ya kipekee kabisa.